Hapa Mbeya inawezekana yakashindwa kukomaa kwa muda muafaka kwa sababu kipindi kirefu kilikuwa ni kipindi cha mvua. Hata kiwango cha mvua ukiwaambia wale wataalamu ambao wanaofanya mambo makubwa ya utabiri wa hali ya hewa, kiwango cha mvua leo hii maeneo mbalimbali kimeendelea kushuka. Tena tuliingia katika mgao wa umeme uliopitiliza, ni kwa sababu vyanzo vya maji ambavyo vyanzo vya umeme wa maji kiwango chake kilishuka. Ukienda Mtaru, Mtera, ukienda Kidatu na maeneo mengine, nyumba ya Mungu kule, hali imekuwa ni mbaya sana. Na maana yake ukame ukishamiri, watu wanashindwa kuzalisha, manake uchumi unashuka, mifugo inakufa kutokana na ukame, umeme haupatikani vya kutosha. Ina maana hata viwanda vitashindwa kufanya kazi ipasavyo kutokana na power shed, mgao wa umeme. Ina maana itapelekea hata maeneo mengine watu wakafanya kazi kwa session, na inawezekana kabisa viwanda vikashindwa kufanya kazi katika kiwango kinachohitajika, na mwisho wa siku wengine kupoteza ajira. Kwa hiyo swala la mazingira halina mjadala katika kuhakikisha lazima tulilinde. Ndio maana tumekuja na mradi huu, mradi wa urejeshaji endelevu wa mazingira, uhifadhi ya bioanuwai Tanzania. Na mradi huu kwa mfano tuangalie kwa nini sisi wana Mbeya. Sisi bahati nzuri hapa tumekuwa gifted. Ni watu wenye bahati sana. Vyanzo vingi sana vya maji kwa kiwango kikubwa vinavyoenda katika maeneo mengine. Vyanzo hivyo vingi sana ukiangalia vinatoka katika ukanda huu. Leo hii tukiangalia Mtera Kidatu kule, ukiangalia asili yake, chanzo chake ni huku huku, ukiangalia Ihefu inavyofanya kazi, ndio maana mwisho wa siku maji yanatiririka katika maeneo mengine. Nchi yetu leo hii tunatumia fedha nyingi zaidi ya shilingi trilioni 6.5 ujenzi wa bwawa la umeme, bwawa la Nyerere Hydropower. Mradi ule tunatumia fedha nyingi sana, ambao lengo lake kubwa ni kwamba kwenda kukwamua uchumi wa nchi hii uzidi kusonga mbele zaidi. Mradi wa bwawa la Nyerere ni mradi ambao hauna mjadala katika ulimwengu wa sasa, lazima tuutekeleze. Lakini naomba niwaambie ndugu zangu wana Mbarali na wana Mbeya, mradi ule hata miundombinu ile itapokamilika, endapo hatutoweza kutunza vyanzo hivi vya maji, kutunza mazingira, mradi ule watu wanasema utakuwa ghost project, mradi mzimu. Miundombinu itakuwa imekamilika, lakini maji yatakuwa hayapo kwa sababu tumeharibu mazingira. Ndio maana mradi huu una mambo mengi sana. Lengo lake kubwa ni kutunza hivi vyanzo vya maji, kurejesha mazingira ambayo yaliyoharibika. Ndio maana tuna component ya upandaji wa miti na kutumia nishati nyingine mbadala. Ndio maana nimezungumza swala la ajenda ya majiko banifu, yani kutumia kiwango cha nishati kidogo kwa ajili kutumia kama kuni au mkaa kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea. Lakini component ya briquettes ambao tumeona wenzetu wa STAMICO sasa hivi wamekuja jinsi gani ya kubadilisha makaa ya mawe sasa kupata mkaa mbadala unaoweza kutumika. Na hili mkuu wa wilaya ulizungumza kweli. Leo hii ukiangalia misitu inayoharibika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunasema unaweka mbili unatoa tatu, unaweka mbili unatoa tatu. Tunapanda miti lakini tunaharibu kwa kiwango kikubwa mazingira yetu.